Kuro ana pointi 415. Kuna Ubaya Ubwela au wanaitwa Starboy TZ ana pointi 413. Kuna Futuring FC anaitwa Josephat Senya ana pointi 412 pamoja na Altaboy TZ FC anaitwa Albert Kalegele ana pointi 411.
Ndio.
Mshindi wa kwanza hadi wa tatu anapata shilingi 100,000 na mshindi wa nne mpaka wa sita kama nilivyotaja hapo anapata kitita cha shilingi 50,000 kwa kila mmoja. Kwa wewe meneja ambaye umekwisha jiunga na EA Radio Fantasy League, hakikisha unaendelea kupanga kikosi chako kupitia tovuti ya www.fantasy.premierleague.com ili uibuke mshindi katika mwezi huu wa tatu na pia kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kushinda maokoto ya jumla ya mwisho wa msimu. EA Radio Fantasy League 2024-25, vigezo na masharti kuzingatiwa. Karibu ndugu yangu unieleweshe. Hapa ni kueleweshana. Watu wengi sijawaelewa, labda wewe unaweza kuelewa leo
Nikueleweshe kuhusu nini zaidi ya Wapi?
yaliyotokea huko dimba la Benjamin Mkapa.
Hatimaye tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025, Machi 8, Jumamosi ikapita kama ambavyo Jumamosi za hapo nyuma zimepita, yani ikawa ya kufua tu majumbani eh.
Jumamosi ikawa ya kufua tu majumbani.
Jumamosi ikawa ya kutulia na kutazama wapi ambapo kuna uchafu uzoe, ufagie nyumbani basi.
Ufagie fagie nyumbani.
Kwa nini imetokea hivyo? Kwa sababu mchezo ambao ulitarajiwa kwa hamu na gamu, kwa shangwe na shauku tele, kati ya mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa mara 30, Dar es Salaam Young African, timu kongwe waanzilishwa mwaka 1935 dhidi ya mnyama mkali, mfalme wa nyika, Simba asiyeshikika, uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Machi 8, 2025, mchezo kuhairishwa na kuwasemwa ya kwamba mchezo huo hautochezwa mpaka pale ambapo bodi ya ligi kuu nchini Tanzania TPLB itakapopanga tarehe rasmi ya mchezo huo kuchezwa. Kwa nini mechi haijachezwa, Exaudi Mtei?
Ndio.
Swali la wengi ambalo wanaliuliza, wameliuliza
Nani kamkimbia mwenzake?
na wanaendelea kuliuliza, nani kamkimbia mwenzake? Taarifa ya bodi ya ligi ile siku, unajua Jumamosi mapema sana, mimi niliamka nilipokuwa nimepumzika na kulala, nikaenda kwenye heka heka zangu za kikazi. Nilikuwa nimepangwa kuingia kwenye ratiba ya mchezo ule kwenda kufanya coverage yake. Sasa wakati tupo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa ajili ya kuchukua vitambulisho vyetu vya waandishi wa habari, tunakuja kuona taarifa kutoka bodi ya ligi kuwa mchezo hautochezwa mpaka pale tarehe rasmi. Sasa licha ya taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam Young African, wao walionekana kupeleka timu uwanjani na msimamo wao ambao walisimamia ni kwamba wanafahamu mechi inachezwa siku hiyo.
Siku hiyo.
Sasa katika taarifa ambayo imetoka usiku wa kuamkia hii leo ya Dar es Salaam Young African, baada ya kamati ya utendaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African kukaa, kuzungumza, kujadili na kutafakari kwa kina yale ambayo yametokea, basi timu hiyo imekuja na msimamo wa kiutendaji kama ifuatavyo.
Ya Yanga sasa.
Namba 1, klabu ya Yanga kupewa haki yake ya ushindi kama inavyoelezwa kwenye kanuni pindi timu moja inapogomea mechi. Yaani kamati ya utendaji wa Yanga imetafsiri mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba kutochezwa ni Simba imegomea mechi hiyo kuchezwa.
Kama ni Simba wamegomea.
Kwa hiyo kama Simba imegomea mechi kucheza, basi kamati ya utendaji wa Yanga inahitaji waweze kupewa haki yake ya ushindi kama inavyoelezwa kwenye kanuni. Lakini jambo la pili, jambo ba, kamati ya utendaji wa Dar es Salaam Young African imekubaliana kutoshiriki mchezo nambari 184 kwa tarehe yoyote itakayopangwa.
Hawataki tena Simba kutana
Haitocheza na Simba Sports Club tena mchezo namba 184 kwa tarehe yoyote itakayopangwa.
iliyopangwa.
Msimamo wa tatu ama msimamo cha wa klabu ya Yanga, kutokana na mfululizo wa uvunjifu na kushindwa kusimamia kanuni za ligi kuu, klabu ya Yanga imekosa imani na kamati ya uendeshaji wa ligi kuu chini ya mwenyekiti wake Steven Mguto na katibu wa kamati hiyo ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya ligi kuu nchini Tanzania Almas Kasongo, na hivyo wanaliomba shirikisho la mpira wa miguu TFF kuivunja kamati hiyo na kuteua viongozi wengine waadilifu wenye nia njema kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Hiyo ni maamuzi ya tatu ya kamati ya utendaji wa Yanga katika taarifa ambayo rasmi imetolewa na kamati hiyo ya utendaji kupitia peji ya Yanga. Kwa hiyo wamekuja na maamuzi hayo matatu.
Matatu. Hawana imani na kamati, wanataka pointi zao tatu na hawatacheza tena hiyo mechi.
Hawana imani na kamati ya utendaji, wanataka pointi zao tatu, hawatocheza tena mchezo namba 184. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kamati ya utendaji wa Yanga na klabu nzima ya Yanga inaomba wanachama wake, wapenzi na mashabiki wa Yanga kote duniani kuendelea kuwa na utulivu wakati uongozi ukiendelea na taratibu za kuhakikisha kuwa sheria na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu na harakati za kudai haki zao zikiendelea. Taarifa imetolewa na kamati ya utendaji klabu ya Dar es Salaam Young African tarehe 9 mwezi wa 3 2025.
Tano.
Kwa hiyo hayo ni maadhimio ya kamati ya Yanga.
Haya mambo hayachambuliki kwa sababu ukichambua tu unaonekana kuna sehemu unavutia.
Haya mambo na kama kuchambulika basi uyachambue kwa akili zaidi.
Hayachambuliki sasa.
Yaani unajua kwa akili zaidi.
Ukichambua tu kwa maoni yako utaonekana kuna sehemu
Haya mambo hayahitaji maoni. Haya mambo kwanza kiuhalisia, kanuni sawa, ulijue vizuri.
kanuni uzijue. Uwe umesoma barua zote zinazotoka. Usome barua ya bodi ya ligi ya Simba, usome ya bodi ya ligi, usome ya Yanga.
Asante. Uanze barua ya Simba, barua ya bodi ya ligi, barua ya Yanga.
Kwa mfano ile ya bodi ya ligi haisemi kwamba imeahirisha mechi kwa sababu Simba waligoma.
Sawa eh? Asante. Kwa hiyo sasa ukishasoma hizo barua zote, alafu uje na ule akili ya kuzaliwa na kujua kipi uzungumze.
Kipi uache?
Haya, wakati hayo yanatokea, hayo yote yametokea siku ya wanawake duniani tarehe 8.
Tarehe 8.
Na siku ya wanawake duniani yalikuwa ni maandalizi ya mwisho kwa timu ya wanawake ya Tanzania chini ya miaka 17 kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia, mchezo ambao umechezwa uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam jana tarehe 9, 3-0
Ndio. Tupokea kichapo. Tunaenda kwao sasa hivi.
Zambia. Unajua yule kocha wa Zambia timu ya wanawake under 17, wakati nafanya naye mazungumzo kwenye kumuuliza maswali, nilimuuliza swali ya kwamba wachezaji wengi ambao ulikuja nao Tanzania msimu uliopita hawapo tena kwenye timu yako. Takriban wachezaji 13 hawapo katika timu yake ya under 17 ya wanawake ya Zambia. Je, inakupa ugumu kiasi gani ongezeko la wachezaji wapya, kuja na mbinu mpya za kucheza, lakini pia philosophy mpya za kucheza? Alichonijibu akasema ya kwamba philosophy za mpira wa Zambia kuanzia timu za vijana mpaka timu za wakubwa ni same philosophy, yani falsafa zinazofanana, jambo ambalo Exaudi Mtei ukija kucheza utacheza kama ambavyo Hussein Bakari alicheza kabla yako. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa, acha tuone hatima yetu itakuwa vipi. Exaudi Mtei, ligi kuu nchini Uingereza EPL.
Naam.